Mstari wa 8, neno la Mungu linasema, mkaribieni Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kama tulivyosikia, tunaona Mtume Yakobo anavyotuasa ya kwamba tuitakase mikono yetu, tutakase mioyo yetu, tukae mbali na dhambi na tumtafute Mungu kwa bidii. Haleluya! Kwa namna nyingine naweza nikasema tutafute urafiki na Mungu, sio urafiki na dunia. Ni watu wengi tunatafuta urafiki na dunia. Nikizungumzia urafiki na dunia, ninamaanisha ni vile ambavyo tunapenda kuyafuata yaliyo mapenzi ya dunia na wala sio kumtafuta Mungu kwa bidii. Watu wengi tunapenda kutafuta vilivyo vya dunia ambavyo hivyo vinaharibika, ambavyo hivyo havina thamani, lakini Mungu hatupendi kumtafuta. Mungu anaweza akatupatia madamu tukimtafuta yeye kwa bidii. Anasema mtafuteni Mungu na yeye atawakaribia. Tafuteni kuwa karibu na Mungu, na Mungu na yeye anaweza akawa karibu na nyie mkiwa mnamtafuta. Haleluya. Wapendwa au Wakristo, watu wengi tunapenda kutembea kama vile jamii inavyotaka tuishi. Watu wengi tunapenda kuishi vile ambavyo dunia inaenenda. Hatuwezi kuishi kwa kumfuata Mungu. Watu wengi hatufuati sheria za Mungu. Watu wengi hatupendi kumsikiliza Mungu, bali tunapenda kusikiliza matakwa yetu wenyewe yanataka nini. Tunapenda kusikiliza sisi wenyewe tunataka nini. Hivyo vyote nataka nikwambie, hivyo vyote vina muda. Hatukutegemea kwamba leo tutamsindikiza mtu hapa, lakini imekuwa pamoja na kwamba amevuka ile miaka ambayo ni miaka ya Mungu, lakini tunaweza kushuhudia, je, ameishije pamoja na umri wake mwingi? Ameishi kwa kumpendeza Mungu. Weka Mungu mbele. Ukimkaribisha Mungu kwako, hata yale unayoyahitaji Mungu anaweza akakupatia. Biblia imesema itakaseni mikono yenu, itakaseni mioyo yenu. Tutakase mioyo yetu. Sio kwamba mimi niliyesimama ni mkamilifu, sio kwamba wachungaji ni wakamilifu. Neno linapopita linatutaka wote tubadilike. Wengi tunapenda kufanya mambo ambayo ukifanya kila mtu atajua fulani amefanya. Kila mtu anaweza kufanya kitu kwamba hichi nilichofanya ni kizuri, watu wamekiona. Lakini je, mbele za Mungu hicho unachokifanya ni kizuri? Hicho unachokifanya ni kweli watu wanakusifu, ni kweli watu nikisimama wananitukuza, lakini Mungu anasemaje juu yangu? Lakini Mungu anaonekana vipi kwangu? Ni lazima tutafute uso wa Mungu kwa bidii. Wapendwa, siku zinakimbia, kifo kinakaribia. Vile ambavyo miaka inaongezeka ndivyo ujue na siku za kufa zinakimbia, zinakufuatilia. Kilichobaki ni kutengeneza pale ambapo unajua unaenda kinyume. Kilichobaki ni kutengeneza pale ambapo unajua wewe unamkosea Mungu. Ni lazima tumtukuze Mungu kwa kila tunachokifanya. Sio kwamba tushindwe kujenga, sio kwamba tushindwe kuvaa, sio kwamba tushindwe kuishi vile watu wanavyotaka, lakini fanya yote katika utukufu wa Mungu. Tufanye yote tukimpendeza Mungu. Wapendwa, sikiliza nikwambie kitu. Ni rahisi sana kumpendeza Mungu, lakini sio mwanadamu. Japokuwa watu wengi hatujajua, mwanadamu anaweza kaniona akaniambia nimependeza nilivyovaa, lakini mwingine akasema hajapendeza. Lakini Mungu atakwambia umependeza na hakuna atakayekukosea. Hivyo basi tujitahidi kutafuta urafiki na Mungu. Urafiki na dunia ni mbaya. Urafiki wa kutafuta urafiki na mali ni mbaya.
Amen.
Masikio ya kusikia na asikie ambaye Roho ayambia makanisa. Kanisa sio jengo, ni wewe. Ukiwa na masikio ya ndani, ujumbe huu ukusaidie na ufuate ili uwe faida kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asante, jitahidi sana kupatana na Mungu wako. Amina. Asante, ninaomba kwaya ya
Na hawapo. Niwainue wachungaji wetu kabla sijawainua, lakini niwashukuru kwa huduma walioifanya katika parishi ile ya Ngeleka. Wakati tunaendelea kuomboleza hapa, watumishi hawa walikuwa kule Ngeleka kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu pia. Sasa wame